Usikie maombi yetu, hitaji yote tunaokuletea kwa madhabahu yako Bwana, utuone. Asante Jehova, tunakabidhi wiki hii mikononi mwako. Chochote tunachofanya tuongozwe na wewe. Tunakushukuru kwa neema hii, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Amen. Wangapi walibarikiwa sana na ibada ya jana? Mungu azidi kuwabariki. Na nina uhakika nitakuwa na muda mfupi, lakini muda utakuwa mrefu wakati swali itakuwa. Amen.
Amen.
Wakati swali itakuwa, muda utakuwa mrefu ili tupate gisi ya kuzidi kupata ukweli katika neno la Mungu. Na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi. Na tulivyokuwa tunaomba, kuna maombi pia Mungu anatudai, inatakiwa tuyafanye wiki inayoanza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nake tutakuwa na maombi ya masaa 2 tu, kuanzia Monday to Saturday, masaa 2 tu. Saa inapofika mtu anaingia, ni maombi tu, maombi kabisa. Na kama kutakuwa kusubutisha ni kidogo, lakini mingi itakuwa ni maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tunapozungumzia kuhusu maombi, maombi ni mawasiliano, njia ambayo Mungu ametupangia ili tuzungumze na yeye. Alitupa hiyo njia ya maombi. Na tunapoomba kila wakati, ndipo tutajua kuongea kwake na yeye atajua kuongea kwetu.
Amen.
Mungu ongea na watu njia tofauti, kwa ndoto, kwa maono, kwa mifano, kwa neno la Mungu, kwa unabii. Mungu ongee kwa njia mingi, lakini kuna watu wengi ambaye hawajajua kuongea kwa Mungu. Hajajua tu Mungu amemwongelesha ama Mungu amemjibu kwa swali aliyokuwa anajiuliza. Inaweza kuwa kupitia neno la Mungu na mtu hajatambua kwamba Mungu amejibu. Na kila mtu ambaye Mungu anaonekana katika maisha yake, Mungu anapoongea katika maisha, si kumaanisha kwamba kunaisha imetokea na imefanyika. Hapo ndipo mtesi wetu, adui wetu anainuka ili azuilie kusudi la Mungu ama ahadi ya Mungu ama unabii wa Mungu usitimilike.
Amen.
Ama ndoto yako isitimilike.
Amen.
Kwa sababu ye ana uhakika kwamba unapobarikiwa, unapofanikiwa, unapoona utofauti kwa kambi lake atapoteza. Sasa njia gani anaweza kutumia? Inatakiwa alete madharau, alete machungu ili usifikie kwa wakati wako. Kila mtu katika maisha ana wakati wake. Kumaanisha kwamba kuna wakati ambaye shetani ameingia kwa maisha ya mtu. Anasema nimeingia na ninafanya muda fulani, miaka fulani, nikishamaliza nitamwacha.
Amen.
Kabisa. Ndio kwa maana unaona kuna viwango ambavyo watu wengine maisha yao inaharibika, hawajafanya chochote. Miaka 17, 18 umejipata kwa maisha ambayo wewe unaona kwamba uko juu, unajiona kwamba watu wote wako chini. Ni shetani ameingia katika maisha yako ili apate kuharibu.
Na utatumia ile muda, na yeye amekaa, anajua kwamba nikikaa muda ambaye ninaokaa, lengo langu ni muharibu. Na akisha kuharibu, wakati atakuachia, opportunity imeshapita. Imepita. Njo utabaki una regret muda ambaye ulioponda, kwa sababu yeye aliingia, alifanya kazi. Kwa hiyo wakati uko Mungu anapoongea, njia rahisi ambaye ametupea ni kuomba. Kuomba. Katika maombi ndiko tunapopata nguvu za Mungu. Katika maombi ndipo tunapata ujasiri. Katika maombi ndipo tunakuwa tunasimama imara tunapokuwa na maombi.
Amen.
Ukiona Mkristo ambaye haiko na maombi, utamuelewa kuongea kwake.
Amen.
Mkristo ambaye maombi imepungukiwa ndani mwake, haiko na imani. Kwa sababu maombi anayoomba ni yule anaoamini ya kwamba nikiingia katika maombi, nikifunga, nikikesha, Mungu atajibu. Nikipanda milima, Mungu atajibu.
Amen.
Kwa hiyo ni imani ndiyo inayosababisha uombe. Lakini usipokuwa na imani, hauwezi kuomba. Ndio kwa maana watu wengi hutafuta waombezi kuliko yeye aombe.
Amen.
Lakini tumepewa uwezo na mamlaka kwa vinywa vyetu. Tumepewa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo inatakiwa ujitazame tu, uone ya kwamba kweli maombi iko ndani mwangu ama la. Chochote unachopewa na Mungu kinalindwa na maombi.
Amen.
Kinalindwa na maombi. Kwa hiyo anaoomba ni zamu. Anaoomba ni zamu ambaye anakesha kwa njia ya kuomba ili kuharibu kusudi la Ibilisi. Tunapojiuliza Ibilisi anaingia kwa maisha ya mtu aje? Haingie kimwili. Kwa hiyo anaingia kiroho na anaogopa maneno ya mtu anaoomba. Wakati unapoomba unaharibu. Yeye anapotaka kuingia anapata direct maneno yako inamwongoja.
Amen.
Ile mlango anataka aingilie, anapata maneno yako inamwongoja.
Amen.
Kwa hiyo maombi ni mazungumzo ambayo tunazungumza na Mungu. Maombi ni silaha. Anaoomba si mtu wa kuchezea.
Amen.
Nakwambia hivi, ukikuwa unaomba hautachezewa.
Amen.
Na wao watakuogopa.
Amen.
Wataleta jaribu lakini haitakuweza.
Amen.
Wataleta jaribu, utaingia katika hiyo jaribu, lakini kusudi lao halitatimilika.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa katika uhusiano na Mungu, ninawapa mfano. Tunapozungumzia kuhusu uhusiano, hawezi kuwa na mchumba ya kwamba una mchumba wako ufanye wiki mzima hamjazungumza, ufanye siku mzima hamjazungumza. Kumaanisha kwamba kunaweza kuwa ukosefu wa credit ama network haiko poa, lakini kama credit iko, mtandao uko sawa, mazungumzo yako kila wakati. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye unayokuwa naye maono, mtu ambaye anokuwa katika moyo wako.
Amen.
Kwa hiyo mnapokuwa katika uhusiano, kinachosababisha uhusiano ukue ni mazungumzo.
Amen.
La pili, watu wanaokuwa katika ndoa, mnapoishi katika ndoa, kinachoboresha ndoa ni mazungumzo.
Amen.
Si mavazi, si chakula, si mapenzi. Kinachoboresha ndoa ni mazungumzo.
Amen.
Kwa hiyo watu wanaozungumza sana kwa ndoa, siri haitakuwako, kwa sababu ukweli utakuwa, hata kama kuna mipango fulani, kuna mambo fulani. Kwa hiyo utatafuta tu uongee, huwezi kutunza kwa moyo, kwa sababu kuna uhusiano mzuri. Hata mama anachokozwa tu kwa njia, utaona kwa sababu mazungumzo, maneno haiko, anaanza kukuambia Nilipotoka hapa kuna mtu akanitongoza tu, mimi nikaangalia, akasema angalieni, na akasema kwamba mimi nakupenda. Sasa nikamwambia mimi ni mke wa mtu, kwa sababu mazungumzo yako ninatakiwa niongee, siwezi kutunza siri.
Amen.
Mali pana mazungumzo, pana ukweli, pana uaminifu, Pana utiifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo na wewe pia ukikuwa unazungumza na baba yako ambaye Mungu aliyokuumba, kila wakati ukikuwa na uhusiano na yeye, ukiongea na yeye, atasikia.
Amen.
Na atatenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ana ahadi ya Mungu. Kila mtu. Kwa sababu Mungu alituumba si tese. Mungu alituumba ili tukue na maisha mazuri.
Amen.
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 Na kila maisha ya mtu inalingana na wakati.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba maombi yanasababisha wakati ya unabii, season ya unabii wako utimilike.
Amen.
Majira ya unabii yako itimilike.
Amen.
Majira ya ndoto yako itimilike. Majira ya ahadi ya Mungu itimilike. Amen. Kwa hiyo tutamani sana tuko uhusiano na Mungu. Tutamani sana tuko uhusiano na Mungu. Na kinachofanya watu wengi tushinde kuomba, tushinde kupata kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu ni kwa kukosa nguvu. Ya kwa maana unasikia kwamba mtu anasema ninataamuka usiku nitaka niombe. Na hisi nguvu imeisha. Nguvu ni ya maana. Na nguvu kuna njia mbili, kuna nguvu za roho na nguvu za mwili. Lakini ninazungumzia kuhusu nguvu za roho. Ndipo Yesu Kristo akatupa walio wake, wale aliochagua, akawapa uwezo na mamlaka. Kwa nini? Alijua inatakiwa unapoingia katika hali ya utambufu, ya ufungulivu, unapoingia katika hali ya kutambua mipango ya shetani, inatakiwa ukuwe na nguvu ya kupambana naye, kwa sababu atakupinga.
Amen.
Atakupinga. Inatakiwa sasa Yesu atupe nguvu na mamlaka. Mkristo ambaye bado haiko nguvu ni shida. Kwa hiyo nguvu tunayo kama una uhusiano na Yesu. Ninakuambia wachao wataogopa laini yako.
Amen.
Hawezi kukusogelea. Watajua kwamba tukanyaga pale, hapana, hatutatoka sawa. Kwa sababu nguvu za Bwana. Usipokuwa na nguvu utakuwa mtu wa kuchezewa. Ndio kwa maana ukikosa nguvu utasikia watu sana, hautasikia Mungu. Lakini mtu anaokuwa na nguvu za Bwana ni masikio yake iko wazi kwa ajili ya kumsikia Mungu. Mungu amesema nini? Mungu anasema kwa hii mambo ninayopitia, Mungu amesema nini? Amen.
Amen.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu ya Wafalme wa Pili 19:3. Kwa sababu kuna mambo ambayo nitaongea hapa ambayo vitabu hatukusoma jana. Simama kwa miguu yako wanaposoma. Nimesema kwamba nitahubiri kwa muda mfupi, nitafunza kwa muda mfupi na nitakuwa lazima na swali. Ninafunza kwa muda mfupi.
Ninasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 19:3 inasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa wala hapana nguvu za kuwazaa.
Amen. Chukua nafasi yako. Kilichosababisha watoto wasizaliwe na walikuwa tayari ni kukosa nguvu.
Tunapozungumzia kuhusu watoto, tunapozungumzia kuzaa, tunarudi katika shamba la Edeni. Mungu akaambia mtu ya kwamba mzaeni, tawala. Ndivyo Mungu alivyomwambia mtu azaa na atawale. Lakini shetani alipomtembelea, kuzaa kukaleta shida. Na kutawala kukakuwa shida. Na Abrahamu alipokutana na Mungu akamwambia, toka kwa familia, ninaona uzao wako. Ni kumaanisha kwamba kuzaa, kuna kuzaa watu, business inatakiwa izaa. Usikuwe business moja, usikuwe na business moja. Inatakiwa kama neema ya Mungu iko kwako, unazaa, unazaa, akanjia kanazaa, akanjia kanazaa, akanjia. Manake pesa zitakuwa zinaingia huku, hautakuwa na stress. Injapo huku kumevinika, lakini kuna kamlango kingine, kuna kamlango kingine, kuna kadirisha kingine. Kwa hiyo wewe inatakiwa uzaa. Wakati watu wanalia kuzaa, wewe unazaa, kwa sababu kuna nguvu za Bwana za kutawala.
Amen.
Lakini ukikosa nguvu ni ngumu utawale. Na kinachofanya tuzaa, kinachotupa nguvu ni uhusiano ambaye tunayo na Mungu.
Amen.
Unapotaka kuzaa vitu, inatakiwa ukuwa uhusiano na Mungu.
Amen.
Unataka business yako iendelee, inatakiwa ukuwa uhusiano na Mungu na hiyo business.
Amen.
Kwa sababu nguvu za Bwana zitasimama pamoja na wewe. Hautazama posa, hautakuwa tasa.
Amen.
Kwa sababu wewe si tasa, watoto wako tayari.
Amen.
Lakini nguvu ndio tumekosa. Tuna huduma ndani mwetu, lakini ile huduma tunang'ang'ana nayo sana.
Amen.
Tunang'ang'ana nayo sana, hatuone matokeo ya huduma. Huduma ichipuke, haionekani. Ni kwa kusudi gani? Kwa sababu tumekosa nguvu. Na ukikuwa na neno la Mungu utakuwa na nguvu.
Amen.
Ukikuwa mkweli utakuwa na nguvu.
Amen.
Ukikuwa mtifu utakuwa na nguvu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuwa na nguvu si za kupigana. Kuwa na nguvu. Unapokuwa na nguvu za Mungu itasababisha kusudi la Mungu litimilika. Ukikuwa na nguvu za Mungu itasababisha ahadi ya Mungu itimilika. Ukikuwa nguvu za Mungu itasababisha ndoto yako itimilika.
Amen.
Kuna watu na ndoto ya kufanya mambo fulani, lakini uwezo haiko. Kuna watu na maono mazuri ya kusaidia watu, lakini nguvu ya kusukuma hiyo maono haiko.
Amen.
Na kenye kinacholeta maono yako itimilike ni nguvu. Lakini ninakutabiria wiki hii, nguvu za Bwana katika maisha yako zitasababisha malango yote yafunguliwe.
Amen. Amen.
Nguvu za Bwana wiki hii itasababisha malango yafunguliwe.
Amen. Amen.
Nguvu za Bwana zitafungua malango.
Amen.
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 Abraham, mahali ambapo niliongea, msomi atusomee kitabu ya Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 2. Mwanzo 22 kuanzia 1 hadi 2.
Kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia 1 hadi 2. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakalo kuambia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akasema hiyo mbili, sikilize hilo mbili vizuri. Mbili. Hiyo mbili anasema hivi, akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Hapo ndipo mali pana ufunuo wangu. Mwana wako wa upekee umpendaye Isaac. Sasa ninaporudi katika miandiko Mwanzo 16, sione ya kwamba Isaac ni mwana wa pekee ama mwana wa kwanza wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alizaa na Agai, akazaa Ismael, na Ismael ni jina ambalo malaika wa Mungu ameambia Agai ya kwamba mtoto ambaye utazaa ataitwa mubarikiwa na ataitwa kwa jina Ismael.
Amen.
Lakini ilipofika wakati ya Ismael kuzaliwa, Abraham akampa jina Ismael.
Amen.
Ule alimpa jina si mama yake, ule alimpa jina ni baba yake.
Amen.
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 Kabisa. Kwa hiyo Biblia iseme uongo, Biblia inasema ukweli. Na tunapotazama kuona kwa uzao wa Abraham, tunaona kwamba Ismaeli ndiye mtoto wa kwanza. Lakini Mungu anamwambia nini? Sasa ndipo mahali pana utofauti, mahali pana ufunuo, mahali ambapo pana siri ya kuongea kwa Mungu. Acha nikuambie, kwa ajili kuelewa kuongea kwa Mungu inatakiwa ukuwe na roho wa Mungu.
Amen.
Mtu anaoelewa kuongea kwa Mungu ni yule anaokuwa uhusiano na Mungu, anaojua lugha ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini usipokuwa uhusiano na Mungu hautaelewa.
Amen.
Inaweza kuwa vile tunavyoomba hivi, mtu mwingine kwake haimsaidii.
Amen.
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 Haimsaidie, aone kwamba ni maombi ina maana, ina nguvu.
Amen.
Lakini ukitazama shida yake ni shindano kabisa, inamdunga. Na kile unachokosa ya kusema, inaweza kuwa maombi ya leo ndiye kifunguu cha mlango ambayo waliofunga.
Amen.
Kwa sababu hawaelewi kuongea kwa Mungu. Wewe njoo unajua kuongea kwa Mungu. Njoo kwa maana leo umekuja kwa ajili ya wiki hii uikabidhi mikononi mwa Bwana. Mali ya kung'ang'ana unaweza kuomba leo au ng'ang'ani. Sinipe amen.
Amen.
Mimi nina siri.
Amen.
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 Kabisa siwezi kuteseka, kabisa siwezi.
Amen.
Siwezi. Kwa sababu muda wangu, maisha yangu yote nimempa, hakuna kitu Kizuri kimebaki katika maisha yangu kwamba kutafuta uhusiano na Mungu. Hata leo nikosa kitu chochote, lakini Mungu nitakuwa naye.
Amen.
Kwa sababu ninajua siri ya kuwa na Mungu. Ninakwambia leo wanaweza kubeba kila kitu. Leo wanaweza kunyang'anya kila kitu. Leo wanaweza kuua kila kitu, lakini wakuachie uhusiano wako na Yesu.
Amen.
Wakuachie uhusiano wako na Yesu.
Amen.
Acha wachukue vyote, lakini wakuachie uhusiano wako na Yesu.
Amen.
Hautateseka. Hautateseka.
Amen.
Waue macho, wavunje miguu, wakate mikono, lakini wakuachie lugha ya kuzungumza na Bwana.
Amen. Amen.
Ibrahimu alikuwa na ahadi ya Mungu. Kabla ahadi itimilike, alitembelewa. Lakini si makosa yake, ni mke aliyokuwa karibu na yeye. Alitembelewa na akazaa mazao aliyozaa ya kwanza. Aliitwa mbarikiwa. Inaweza kuwa naongea vitu vyangu. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unaongea, mtu asomi Biblia anasema, ah, pastor na hii vitu anatuambia si ukweli. Si unajua hivyo? Kuna watu wengine hivyo. Usikie mhubiri mwingine anahubiri anasema kwamba kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya, Agano Jipya sijawahi kuona mahali ambapo pameandika kwamba tumpende Mungu. Amen. Kabisa. Kwa hiyo usipokuwa unasoma Biblia kunaisha. Lakini ukisoma Yohana 14:15 utasikia inaongea vitu vingine. Ukisoma Yakobo 1:12 hapo utasikia nani niseme vitu. Ni kumaanisha kwamba mtu ambaye haiko anasoma Biblia wanaweza kuipika tu kwa njia nyingine na wakutoa kwa uwepo wa Mungu, kwa uhusiano na Mungu. Kuwa na neno toka mahali ya maneno. Amini tu. Sasa soma Mwanzo 16:4 usikie na usome 15. Mwanzo 16:4.
Kitabu cha Mwanzo 16:4 inasema, basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Umesikia? Sasa soma 11.
11 inasema, malaika wa Bwana akamwambia, tazama, we una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli.
Ule aliongea ni nani? Ni malaika.
Malaika.
Na yule malaika nani aliyomtuma?
Mungu.
Amen. Sasa soma 15.
Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa.
Amen.
Amen.
Akamuita ule aliyompa. Sasa sikiliza, ndio mahali ambapo ukikaa ukitafakari mambo ya Mungu inatakiwa ujiulize swali. Aliyomkutana na malaika ni mama. Na malaika akasema kwamba ule mtoto ambaye we utazaa anaitwa nani? Ishmaeli. Ni kiume, utampanga Ishmaeli. Unajua siku hizi watu hatuna lazima na malaika. Siku hizi tuko lazima na scan. Ukikuwa na mimba unaenda kwa scan, wanakuambia kwamba utazaa mwanaume, utazaa mwanamke. Na unazaa unajua kwamba huyu nitazaa ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Sisi hatukuzaliwa kwa hiyo baraka. Sisi walitununulia manguo ya wasichana. Tulizaliwa tumevaa nguo ya wasichana.
ya pink, ya hivyo tu. Lakini wakati tulipokuwa sasa ndio wakaanza kutunulia mavinyansa na malongi.
Amen.
Lakini watoto wa sasa hivi wao walipata malaika wa wazungu.
Amen. Amen.
Sasa ilipofika wakati ya Abraham akampa jina nani? Ismael. Sasa mali pana siri kubwa. Mungu sasa anayeomba Abrahamu mtoto, mtoto wa pekee ambaye anapenda sana, amtoe. Mali pana siri ni hapo, upate kunyelewa. 16, Abraham alizaa na Agai. Aliozaa na Agai ni Abraham. Abraham, si kwa lugha nzuri, Abraham ndio alizaa na Agai. Lakini 17 malaika wa Mungu akakutana na Abraham ya kwamba sasa ni wakati ya ahadi ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninataka nifanye na wewe agano. Oh, ni kumaanisha kwamba Ismael si wa agano. Mungu anahesabu agano, hahesabu mwanzo wako. Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba mwanzo wako unaweza kuwa mbaya, wakati umefanya agano na Mungu utahesabika ama kutaja kwa jina mpya ambayo utapewa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuwa ulianza vibaya kabisa kwa sababu ulikuwa bado haujabadilishwa jina. Amen.
Amen.
Tusome 17 4 5. Sasa sikiliza sasa 17 vile anavyosema.
Mimi agano langu nimefanya nawe,
Mimi agano langu nimefanya nawe.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Unasikiliza sasa?
Amen.
Utakuwa baba. Hapo kinachoongea sasa hivi ni agano. Hakujakuwa kutimilika kwa agano.
Amen.
Lakini Ismaeli ameshazaliwa kwa jina la Abraham.
Amen.
Abraham. Ni kumaanisha Abraham hajabadilisha jina.
Ndio.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Unajua jana nilipita hapo sikuongea. Sasa hapo kuna watu wananyelewa vizuri. Eh?
Amen.
Hapa ni agano. Oh mpendwa, usicheze na agano. Mtu wa agano, wote wanaojiunganisha kwake wanaitwa wabarikiwa.
Amen.
Wanaombariki nao wanabarikiwa.
Amen.
Wanaomlani na wao wanalaniwa.
Amen.
Mtu wa agano si mtu wa kucheza naye, kwa sababu Mungu ako ndani mwake.
Amen.
Kama uko na agano una nguvu.
Amen.
Kama uko na agano una mamlaka.
Amen.
Agano ya Daudi na Jonathan ndio iliyosababisha Daudi aokolewe ili akuwe mfalme.
Amen. Amen.
Ijapo hawakufanya agano na Jonathan, Daudi hangeikaa kwa kiketi.
Amen. Amen.
Mafuta hayangefanya kazi.
Amen.
Unaweza kuwa na ujuzi, unaweza kuwa umejua sana, lakini hauzaa. Fanya agano na Mungu. Kikuwa agano na Mungu, kikuwa pamoja na yeye, kile unachozaa ni baraka.
Amen.
Huduma yako itakuwa na baraka.
Amen.
Maisha yako itakuwa ya baraka.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, agano ya madhabahu haya isababishe maono yako yatimilike kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Wala jina lako utaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Hapa unaona sasa imeitwa Ibrahim. Ni kumaanisha ukienda sasa naye akaenda tena kwa Sara. Unaona? Akaenda tena kwa Sara na Sara hataita tena Sarai. Ni kumaanisha unaona Ibrahimu vile iko. Ni kumaanisha hapa Ismael alizaliwa na Ibrahim.
Abraham.
Abraham. Alizaliwa na Abraham.
Abraham.
Sasa Isaac amekuja kuzaliwa na
Ibrahim.
Ibrahimu. Ni kumaanisha ile hii ya Sarai imeondolewa. Kwa sababu Sarai walitoa hii wakaikuja nayo. Ni kumaanisha yeye ndio alisababisha Ismael. Kwa hiyo kuliko ulaniwe, kuliko kuwa na shida, hadi Mungu akutembelee. Akatoa ile hii. Akakuja sasa katikati akaweka, hautaita tena Abraham, utaitwa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu aliyomwonekania sasa mu 2022 hakukuwa anaongea na Abraham, alikuwa anaongea na Ibrahim. Ni kumaanisha kwamba kile unachozaa baada ya kufanya agano na Mungu ndicho kinakontroliwa na Mungu.
Amen.
Ndicho kinahesabikwa na Mungu. Acha nikutabirie kwa jina la Yesu. Yeyote uliyotenda kwa kutokujua, agano umefanya na Mungu katika madhabahu haya, madhabahu haya ya kupigania kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yeyote anoinuka katika maisha yako, madhabahu haya yapigana na wao kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hii declaration ninayofanya kwa ajili ikuwe na impact kwa maisha yako ni kulingana uhusiano unayo na madhabahu haya.
Amen.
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 Uhusiano gani unayo? Kwa sababu katika uhusiano kuna utiifu.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Ndipo hautang'ang'ana, ahadi ya Mungu itatimilika.
Amen.
Unabii wa Mungu utatimilika.
Amen.
Hata ikichukua muda, wakati wako uko.
Amen.
Acha watu waongee, acha watu wakudharau, acha watu wakupiga mawe, lakini wakati yako iko.
Amen. Amen.
Dhiki pitia, machungu pitia, aibu pitia, lakini ukipata nguvu, waliokudharau hawatakudharau tena.
Amen.
Na wewe utazaa, na wataona, na watanyamaza, watasema kwamba kumbi Mungu anajibwaka.
Amen. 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 Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba wiki hii unabii wangu utimilike.
Bwana Yesu, ninaomba wiki hii unabii wangu utimilike. Amen.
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 Unatimilika.
Amen.
Tukiangalia tu 21 ndiko tunaona sasa Isaka anafanya nini? Anazaliwa.
Amen.
Isaka anafanya nini? Anazaliwa. Soma 1 hadi 3.
Kitabu cha Mwanzo 21:1-3 inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Amen.
Amen.
Akamuita nani? Ule aliyopeana haya majina ni nani?
Isaka.
Amen.
Amen.
Lakini utofauti wiko kwa huyu mtoto kabla agano na mtoto wa agano. Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka ambayo utapokea baada ya kufanya agano, kuokoka, kuitwa Mkristo, hakuna yule ambaye ataigusa.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna mapoza kwa uhusiano wako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna umwagikaji wa damu kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Chochote unachofanya kitaendelea.
Amen.
Chochote unachogusa kitaendelea.
Amen.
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 Kweli umefanya agano. Amen.
Amen.
Kweli uko na agano. Mtu ambaye ana agano na Mungu ana lengo, ana mapito. Usifikirie kwamba ukifanya agano na Mungu hautapitia. Kuna mapito, kuna jaribu. Ndipo utofauti ya mtu ambaye anokuwa agano na Mungu. Unapopitia changamoto, disika unavyoongea.
Amen.
Usiangalie yale watu wanaongea. Usiangalie kile wiko leo. Au watu wanasababisha usiendelee. Vumilia. Amen.
Amen.
Na Mungu akitusaidia, Jumapili itakufunza kuambatana.
Amen.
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 Hautafika viwango vya kufaulu ijapo awambatane na Mungu wa Pastor Dudu. Never.
Amen. Amen.
Anoambatana naye ndiyo anaikaa. Sitoki hapa nisipobarikiwa.
Amen.
Kwa sababu baraka za watu wote ni tofauti.
Amen.
Mungu anaweza kukataa kukubariki wewe sasa hivi, anaongoja tu yeye kwanza aonekane. Watu wengi wanabarikiwa kupitia baraka za watu.
Amen.
Kuna mtu ninahubiri.
Amen.
Ninataka nimaanisha nini injapo hujanielewa vizuri. Mtu aliyolazwa kwa mbirika miaka 38, Bethsaida, miaka 38, aliletwa na watu. Amen.
Amen.
Aliletwa na nani?
Na watu.
Na watu. Usitamani kufaulu kwa watu wengine. We ambatana na Mungu. Ambatana na Mungu. Kubarikiwa kwa watu wengine kunaweza kuwa kusukumwa, lakini kwako hautasukumwa.
Amen.
Hawa walikuwa wanasukumwa, ndio kwa maana wanabarikiwa. Inatakiwa waachwe na watu ili Mungu aingie kwa maisha yako.
Amen.
Baraka zako ni tofauti na wengine.
Amen.
Kwa sababu Mungu akikuinua watasema ni sisi.
Amen.
Ndio kwa maana ninawaambia kwamba mumtumikie Mungu na mtumike kazi ili tujenge gorofa mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Tusikuwe kusema huyu mzungu fulani ndio amesababisha si tukue hivyo. Lakini tuna Mungu ambaye ni mzungu, amezidi wazungu wote.
Amen.
Na tusililie mtu, tumulilie Mungu.
Amen.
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 Sababu maandiko inasema laaniwa wanaotegemea mwanadamu. Tusitafute wa missionary.
Amen.
Sisi wenyewe ni wa missionary.
Amen.
Huyu mtu amelazwa miaka 38 imefika. Lakini Yesu Kristo alipomtembelea hakujitupa tena kwa habari kama vile watu wote. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Watu wote waliletwa ili watupwe kwa bahari, na yule mtu aliletwa ili atupwe kwa bahari, lakini yeye uponyaji wake haukukua kama vile watu wote, wake ulikuja tu kwa sauti.
Amen. Amen.
Acha nikuambie siri nyingine. Kupona kwa huyo mtu kulikuwa kwa unabii.
Amen.
Kwa sababu hawa wote walikuwa wanapona na wanaenda.
Amen.
Wanaenda kwa ulevi, wanaenda kwa usharati, kwa sababu wamepona wanaenda. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu ya neno la Mungu juu yao. Lakini huyu ambao Yesu alipita kwake akaongea, inatakiwa sasa Yesu aachilie neno la Mungu ndani mwake.
Amen. Amen.
Na huyu mtu alipomaliza hakwenda kwa ulevi, walikutana na Yesu hekaluni. Kisha akamuongezea ya kwamba wewe sasa haya magonjwa hayatakupata, usifanye dhambi tena.
Amen.
Huyu amepona kupitia neno la Mungu, si kwa kusukumwa na watu.
Amen.
Na wewe ukikaa muda mrefu umeambatana na madhabahu haya, unavumilia madhabahu haya, ninakuambia kwamba utabarikiwa na neno la Mungu.
Amen.
Utofauti ya hawa watu, wanaenda hawana neno.
Amen. Amen. Amen.
Lakini aliovumilia ndoa yake iko na neno.
Amen.
Business yake iko na neno.
Amen.
Huduma yake iko na neno.
Amen.
Maana yake mtu anaovumilia neno la Mungu ndilo linamsindikiza.
Amen.
Vumilia. Yesu akikupa mume atakupa mume ambaye ameokoka. Akikupa mke, mke ambaye ameokoka.
Amen.
Akikupa kazi atakupa kazi ya mafanikio.
Amen.
Akifanya business yako itakuwa ya maendeleo.
Amen.
Vumilia.
Amen.
Uhusiano kayunaye Mungu. Vumilia, acha kulialia. Shida yako ijulikane na watu. Lakini mwisho ya yote, neno ndiyo misingi. Neno ndiyo misingi. Yule ambaye ni jiwe, anaweka misingi yake kwa jiwe, hata majaribu ikikuja hatatingizika.
Amen.
Kwa hiyo we maisha yako, baraka zako zitalindwa na neno la Mungu.
Amen.
Anokugusa anagusa mwenye neno.
Amen.
Ukienda usifanye dhambi tena. Mwingine atakuja leo anapokea anaenda, unamkuta hivyo, hata kuja kanisa tena kuja wako.
Amen.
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 Lakini wanaoambatana na Pastor Dudu watazidi kuwa watifu na waaminifu.
Amen. Amen.
Neno la Mungu lita protect kila ambacho Mungu atakupea.
Amen.
Si mnaona jana miaka 17 watu wameachana, miaka 17. Lakini vile alivyokuwa mtifu, vile alivyokuwa kila wakati, papa huko ofisi nakuja, saa zingine kwa kazi yangu anakuja, akambatana na hakukuwa anapitisha usiku wiki, nyanya anatuma nyanya, matoke nini anatuma, ndio siri yake, ndio siri yake. Sasa mwisho ya yote, huyu wamekuja pamoja kabisa. Nimewekalisha nadhani kama ni wiki mbili, wiki mbili na nusu, niseme msikutane, Mwika kwanza niombe. Hadi maswali, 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 maswali yote nilikuwa nawapa ilikuwa inabomoa vitu fulani, vitu fulani,